Karibuni katika makala hii fupi inayotupia jicho kampeni ya ToneTone ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema iliyozinduliwa jijini Dar es Salaam juzi. Lengo la makala hii ni kutupia jicho masuala matatu. Kwanza ni hiyo kampeni, ufanisi wake na maeneo gani ambayo inaweza kufanyiwa marekebisho. Pili ni jinsi mahusiano kati ya kampeni hiyo na ajenda ya Chadema ya No Reform No Election, na tatu ni jinsi kampeni hiyo ya ToneTone pamoja na ajenda ya No Reform No Election kwa pamoja vinavyoweza kuiweka Chadema katika nafasi nzuri ya kuja kushika dola huko mbeleni. Lakini kabla ya kuingia katika makala hii, ni washukuru nyote mnaotembelea channel hii, niwakaribishe wale ambao mnatembelea kwa mara ya kwanza. Endapo hujafanya hivyo na ikikupendeza, basi unaweza kusubscribe channel hii ambayo sasa inajulikana kama JasusiTV. Pia unaweza kuweka notification on ili kila video mpya ikiwekwa uweze kufahamishwa. Kadhalika, licha ya habari hizi za siasa, pia channel hii ina habari za intelijensia, ina habari za kitaifa, kimataifa, chambuzi na kuna kozi za bure zinazowekwa hapa kwenye channel hii. Kwa hiyo ni fursa kwako sio tu kuhabarika bali pia kuelimika. Baada ya utangulizi huo, nielekee sasa kwenye ajenda husika ya makala hii, nayo ni kuhusu hii kampeni ya ToneTone iliyozinduliwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hapo juzi. Kwa mujibu wa maelezo ya Mheshimiwa Godbless Lema ambaye amefanya kazi kubwa sana ya kuhamasisha kuhusiana na tukio hilo la tarehe 27. Awali ilikuwa ni kuhamasisha watu kuhusu tukio bila kuingia kiundani kwamba nini hasa kinachotarajiwa kufanyika hiyo tarehe 27. Na hamasa hiyo kwa kiasi kikubwa imezaa matunda kwa sababu watu wengi walikuwa wanafuatilia kujua nini kitakachotokea siku hiyo. Na baada ya kufanyika uzinduzi ukaelezea kuwa ToneTone ni neno linalohamasisha michango japo kidogo ya Watanzania, kwamba michango kidogo huweza kuleta mabadiliko makubwa kama vile matone ya maji kidogo kidogo yanavyoweza hatimaye kuijaza ndoo nzima ya maji au matone yanavyoweza kujaza pipa la maji, ndivyo ambavyo mchango kidogo wa Tanzania unaweza kusaidia katika kuleta mabadiliko kusudiwa. Kadhalika, Mheshimiwa Lema alieleza kwamba pamoja na kwamba kampeni hii inajikita katika kukusanya fedha, lakini pia inahamasisha michango ya Watanzania sio tu ya kifedha, lakini hata ya hali na mali katika kutaka kuleta haya mabadiliko kusudiwa, ambapo kwa kiasi kikubwa swala hili limeachwa mikononi mwa watu wachache kama vile Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Na Mheshimiwa Lema akaenda mbali na kutoa mfano kwamba kwa mfano mtu akiwa na bidhaa ambayo anaiuza shilingi 1000, kama akifanikiwa kuifikisha hii bidhaa kwa watu milioni 1 ataweza kutengeneza shilingi bilioni 1. Kwa hiyo endapo Watanzania watajibana na kutoa japo shilingi 1000 na angalau Watanzania milioni 1 wakafanya huo mchango, basi chama hicho kitakuwa na uwezo wa kupata angalau shilingi bilioni 1. Na akaeleza kwamba kampeni ni ya miezi 6. Vile vile alieleza kwamba Watanzania walioko nje, diaspora ya Watanzania, wamekuwa na mchango mkubwa katika kufanikisha hiyo shughuli ya uzinduzi ambapo walichangia zaidi ya shilingi milioni 20. Na akaeleza pia kwamba wana mpango Chadema kufungua Chadema ya ughaibuni, yaani kama tawi la Chadema huku ughaibuni ambalo watawezesha Watanzania mbalimbali kuchangia shughuli za chama hicho, hususan hii ajenda ya No Reform No Election. Na lengo hasa ni kwamba hadi kufikia mwisho, hadi kufikia mwezi Juni, wao wamefikisha watu milioni 1, wawafikie watu milioni 1. Lakini kampeni alisema ni kwamba itakuwa ni ya miezi 6. Kwa hiyo kwa tathmini ya haraka tangu kampeni hii ianzishwe, yayumkinika kusema ni kwamba ni moja ya kampeni za kisiasa ambazo zimekuwa na mafanikio makubwa sana. Kwa mujibu wa taarifa, idadi kubwa sana ya watu wamechangia, na pia kiashiria kwamba fedha inayochangwa ni nyingi. Kila baada ya muda mfupi akaunti hiyo ya Chadema inajaa fedha. Kwa hiyo hii inaashiria kwamba idadi kubwa ya Watanzania wanachangia fedha kwa ajili ya hiyo katika hiyo kampeni ya ToneTone. Na fedha hizo kweli kwa mujibu wa maelezo na hali halisi jinsi ilivyo zinahitajika sana, kwa sababu Chadema wana kazi kubwa ya kufikisha ujumbe katika kila kona ya Tanzania.
Na lengo hasa la kufikisha ujumbe ni kuwaelimisha Watanzania jinsi gani wanavyoweza kuchangia katika kushinikiza serikali iweze kufanya mabadiliko katika hizo sheria kusudiwa, hizo sheria zinazohusiana na masuala ya uchaguzi, kwa sababu tunafahamu kwamba shinikizo la Chadema peke yake haliwezi kuleta mabadiliko makubwa. Kwa upande mmoja tunafahamu kwamba CCM huwa inapata msaada mkubwa wa vyama vile ambavyo vinaibuka nyakati za uchaguzi. Kuna vyama vingi vimesajiliwa huwa viko kimya, lakini nyakati za uchaguzi huwa vinajitokeza. Kwa hiyo endapo utaona mara nyingi, kwa mfano Chadema wakisema wamesusia uchaguzi, vyama hivi vinashiriki. Na ushiriki wa vyama hivi, kwa sababu viko vingi japo ni vidogo, vinakuwa vinauhalalisha ule uchaguzi, kwamba kama kuna vyama 30 halafu vyama 25 vimeshiriki kwenye uchaguzi, kama vyama vitatu vinne havikushiriki, kwa kweli hoja inaonekana kwamba uchaguzi ulikuwa umeshirikisha vyama vingi. Kwa hiyo kuna haja ya kuwashirikisha wananchi kuweka shinikizo, kwa sababu hata hivi vyama vikiamua kushiriki, endapo wananchi wataamua kuweka shinikizo, basi kutakuwa na matokeo kusudiwa yanaweza yakafikiwa. Sasa kwa mujibu wa tathmini ya haraka, kama nilivyosema, tathmini ya haraka inaonyesha kuwa mapokeo ni makubwa sana, na hii inatoa picha pana zaidi, na pengine hili linaweza kuwa kubwa zaidi ya kiwango cha fedha kitakachopatikana, kwa sababu kwa mapokeo haya ya Watanzania kuchangia kwa kiasi kikubwa kunaleta tafsiri kubwa mbili. Ya kwanza ni kiu ya Watanzania kwenye mabadiliko, kwamba kuna kiu kubwa, na hili tulishuhudia pia wakati wa mchakato wa Chadema, mchakato wa uchaguzi mkuu wa Chadema. Tuliona watu wengi wakiwa na interest ya kutaka kuona labda Mheshimiwa Lissu anashinda, wanataka kuona haki inatendeka na vitu kama hivyo. Kwa hiyo imegusa hisia za watu wengi. Kwa hiyo kuna kiu kubwa, kiu ya Watanzania wengi kuona mabadiliko, hasa kutokana na mwelekeo wa nchi jinsi ulivyo. Hilo moja. Pili, hili pia linaonyesha kwamba watu wameichoka CCM na wanahitaji mbadala, na hili liko wazi kwa sababu mara nyingi kinachozungumzwa na watu ni kwamba bwana, unajua hata CCM tumeichoka, nani atakuja kuitoa au mbadala wake atakuwa nini? Kwa hiyo endapo Chadema watapanga karata zao vizuri na endapo zoezi hili litafanikiwa kweli, watakuwa katika nafasi nzuri ya kuweza kufanya makubwa huko mbele ya safari, na ujumbe utapata, kwa sababu matarajio ni kwamba fedha hizi zinazokusanywa, taarifa zitakuwa zinapatikana hadharani kwamba kiasi fulani kimekusanywa, na hii itaashiria sio tu itaonyesha kiasi gani cha watu wamejitokeza kuchangia, lakini pia itawahamasisha watu wengine kuchangia na vile vile kuonyesha kwamba kweli kuna kiu ya mabadiliko nchini Tanzania. Sasa pamoja na ufanisi huu, kulikuwa na mapungufu kidogo yaliyojitokeza ambayo mimi niliyaona. Moja ni sekta ya media ya Chadema, hii inafahamika kama Chadema Media, ambayo ilikuwa na wajibu wa kurusha matangazo haya. Kwa bahati mbaya, wakati tukio hili linaendelea, ukurasa wa Chadema Media haukuwa na wao wana channel hapa YouTube, lakini haikurusha tukio hili live. Kwa hiyo na hii ikawa kidogo imewashtua watu kwamba hizi ni bahati mbaya kwamba watu hawaelewi masuala ya teknolojia au kuna hujuma zinafanyika. Lakini la pili, mimi hili nimekuwa nikilipigia kelele muda mrefu kuhusu matumizi ya TikTok na Instagram Live, TikTok Live na Instagram Live, kwa sababu huko ndiko waliko vijana wengi wanafuatilia masuala. Kwa hiyo pengine kama Chadema wenyewe wataona inafaa, kuna haja, kwa sababu endapo kwa mfano Mheshimiwa Lissu au Mheshimiwa Lema au Mheshimiwa Heche atakuwepo kwenye TikTok Live sema kwa masaa mawili matatu na kuhamasisha vijana kuchangia japo 500 500, huenda wakatengeneza kitu kikubwa. Lakini swala sio fedha tu, ni pamoja na kufikisha ujumbe, kuwaeleza wale vijana, kujibu maswali yao. Na unajua Watanzania wengi wanapenda kuwaona viongozi hivi karibu wana interact nao. Kwa hiyo kupata fursa ya kiongozi kuwa anaongea na vijana kwenye Instagram Live au TikTok Live, na wale vijana kupewa fursa ya kuuliza maswali, huenda inaweza kuwa na hamasa kubwa sana katika hiyo kiu ya kuleta mabadiliko. Lakini kubwa zaidi kama nilivyosema, hizi harakati hii ya ToneTone pamoja na swala zima la No Reform No Election yanaweza kuleta mabadiliko makubwa kwa upande wa Chadema yenyewe katika harakati zake za kushika dola, kwa sababu itaonyesha kwamba inakubalika na ina uwezo wa kuleta mabadiliko katika Tanzania. Basi mimi naomba niishie hapa. Shukrani kwa kunisikiliza. Tutakutana wakati mwingine. Asanteni na kwaherini.